Viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa nchini wamekutana kwa lengo la kujadiliana masuala mbalimbali wakati huu Tanzania inapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024 pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Viongozi hao wamekutana chini ya kituo cha demokrasia TCD kujadili hali ya demokrasia katika maeneo matatu ambayo ni mifumo na taratibu za uchaguzi, uhuru wa watu na dhana ya utawala wa sheria. Miongoni mwa viongozi hao ni John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na anasema ili kufikia mkondo wa demokrasia nchini ni lazima kuendeleza mchakato wa kupata katiba mpya.
Kama taifa tujielekeze kukubaliana, kuharakisha kupeleka bungeni muswada wa kuendeleza na kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Na hicho kinachopangwa kufanywa cha kutumia bilioni 9 kutoa elimu ya katiba ya mwaka 77 ni vyema kingesitishwa tukajielekeza kwenye kuendeleza mchakato wa katiba. Lakini la pili, kwa sababu tumechelewa sana kuendeleza mchakato wa katiba mpya, kukwamua mchakato wa katiba mpya, tunapaswa, kwa kuwa mada hii inahusu hali ya demokrasia na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tunapaswa mara baada ya kupitishwa kwa sheria ya kuendeleza mchakato wa katiba, vyombo vya awali vitakavyoundwa vya mchakato huo vianze na maeneo yanayohusu mifumo na taratibu za uchaguzi na uchaguzi huru na haki, ili kukishajengwa mwafaka, na hili nalo haliwezi kuchukua muda mrefu sana, kwa sababu tayari mawazo yapo, mapendekezo yapo ya wadau wote muhimu. Kukishajengwa mwafaka kwenye maeneo ya kiuchaguzi, haraka sana kufanyike marekebisho ya kikatiba katika maeneo yanayohusiana na uchaguzi.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana anasema kuwa licha ya kuwepo kwa uhuru wa kujieleza nchini, bado kuna upungufu katika baadhi ya maeneo ikiwemo sheria ya kusimamia uchaguzi, na kuongeza kuwa kila uhuru lazima uwe na mipaka.
Ukiniuliza nitasema ni kweli demokrasia imekuwa. Je, kuna mapungufu? Nakiri kwamba yapo mapungufu. Kila jambo jema lina mapungufu yake. Kumekuwepo na mapungufu katika sheria, kumekuwepo na mapungufu katika kusimamia sheria vile vile wakati wa uchaguzi. Uhuru wa kusema kama ulivyosema, je, upo? Mimi nadhani uhuru wa kusema upo, lakini kila uhuru una mipaka yake.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Juma Duni Haji anasema kuwa Tanzania imepata uhuru wake mwaka 1961, lakini bado watu wake hawako huru kwa kuwa demokrasia imemilikiwa na dola.
Sasa tatizo tulilonalo ni kwamba demokrasia yetu imemilikiwa na dola. Of course tunaitizama CCM, lakini CCM ingekuwa nayo iko kama sisi, nayo ingelalamika, isipokuwa inalindwa na dola. Kwa hivyo demokrasia hatujawa nayo kwa sababu sheria zinazotungwa na dola zina upande mmoja kama alivyosema mwenzangu. Na kama nakumbuka hapa Profesa Lipumba alikuwa anamtaja yule mwana zawadi wa Kingi, Profesa Sainz. Yule anasema demokrasia ina mambo matatu. La kwanza ni watu kuwa huru. Sasa si kuwa huru tu, lakini na wawe huru. Maana kama uhuru tumepata 61 na kule tukapata 64. Lakini je, tuko huru? Mimi siamini kwamba tuko huru.
Khansa Muhammad, Mlimani TV.